Upo uwezekano mkubwa sana kuonyesha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamesameana, na kama kulikuwa kuna namna ambayo ilikuwa imetokea sasa hivi itakuwa imekwisha kabisa. Unakumbuka juzi kati hapa Zuchu aliposti kupitia Snapchat yake kwamba amenuniwa. Ilikuwa ni kupitia Insta story eh? Akaposti kwamba nimenuniwa jamani, naomba mniombee msamaha, akimaanisha kwamba amenuniwa na Diamond Platnumz ambaye ni kama vile pia kuna namna fulani alikuwa amezingua Zuchu. Sasa akawa amewataka watu wajaribu pia kumwombea msamaha ili mambo mengine yaweze kuendelea na penzi lao liweze kuwa fresh kabisa. Sasa wakati ameposti ile picha aliyokuwa na Simba alafu akaandika kwamba nimenuniwa, naombeni mniombee msamaha, ilikuwa ni ameambatanisha pia na wimbo wake ambao unaitwa Nisamee, wimbo ambao unapatikana kwenye EP yake ile ya I Am Zuchu. Sasa baada ya kuposti vile, watu wakawa wanajaribu pia kuzungumza kwamba jaribu kuongea naye atakuelewa hivyo. Sasa inaonekana mambo yamekwisha na Simba amemwelewa Zuchu baada ya wao kupanda stejini walipokuwa Dodoma kwenye show ya Wasafi Festival, ambapo kwenye show ya Wasafi Festival sasa wameenda kuperform na Simba amepanda stejini akiwa pia na Zuchu, Zuchu akiwa anamkatia mauno, Simba akawa amempakata, unajua zile akampakata mpaka kumpakata. Lakini kubwa zaidi pia Simba ameendelea kudhihirisha wazi ni jinsi gani mtoto wa Kizanzibari huyu anamchanganya na anamdatisha zaidi. Baada ya pale stejini wakati ana perform akawa anachapa ma freestyle, ambapo pia kwenye freestyle aliyoichapa ni kuhusiana pia na Zuchu kwamba kiuno chake kinamdatisha. So ameongeza sifa nyingine tena kutoka kumsifia kifua chake mpaka sasa hivi kwenda kumsifia kiuno chake. So inaonekana pia Zuchu yuko na mauno ya kutosha, na inaonekana pia mauno ya Zuchu anaendelea kumdatisha Simba la Masimba Dangote mpaka sasa hivi anashindwa kufurukuta na anashindwa kufanya lolote juu ya maamuzi kwenye penzi lake yeye pamoja na Zuchu. Unajua moja kati ya jambo ambalo pia watu walikuwa wanalizungumza ni kuhusiana pia na Simba, ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Zuchu, mbona kama Zuchu sio pigo zake? Sasa Simba taratibu kabisa ameendelea kutudhihirishia kwamba anapenda mauno ya Zuchu, unajua zile, anapenda kiuno cha Zuchu, kiuno cha Kizanzibari. Lakini pia kubwa zaidi ni Zuchu kusamehewa, ambapo pia amesamehewa na mpenzi wake, japo hakuweka bayana sababu iliyofanya mpaka akanuniwa na mpenzi wake, though wataalamu wa mambo wakawa wana guess na wajaribu kukisia kwamba huenda pia kule walikokuwa wanafanya reality show walivyoenda South Africa, pia kuna namna fulani Zuchu labda akawa amemboa mpenzi wake kwa kuendelea kumgandaganda, maana unajua kule kuna warembo wengi sana, afu warembo pia ni moja kati ya watu ambao wanamshobokea sana Simba. Sasa huenda warembo walivyokuwa wanaleta shobo kwa Simba, Zuchu akawa analeta doubt. Sasa zile doubt ndizo ambazo zikamfanya Simba na yeye aweze kumind mpaka ikafikia hatua akamnunia, na Zuchu akaposti kwamba nimenuniwa, naomba mniombee msamaha. So jambo limepitishwa, mambo yamekaa mwake. Hata ukiangalia tabasamu la Simba mwenyewe ni tabasamu fulani hivi mwanana kabisa, ni tabasamu la kutosha, tabasamu ambalo ni zuri, yani unaonyesha kabisa kwamba yes, msamaha umepitishwa na amemsamehe mpenzi wake. Hata ukiangalia baadhi ya comments pia kuna watu wanazungumza vitu tofauti tofauti. Kwa mfano huyu anaitwa Abu Platinum, yeye anasema kwamba naipenda sana hii couple na ndo number one couple to myself hivyo. Lakini pia nimeona Aricius anasema jamani, Zuchu anajua kudeka, hebu angalia jinsi ambavyo anamdekea Simba. Comment nyingine pia ya huyu anaitwa Anastasia, anasema kiukweli kabisa Simba na Zuchu wamejua kutupasua kichwa, hatujui kama wanaachana ama hawaachani, wanapendana ama hawapendani, wametuweka njia panda. Umeona? So ni kama vile pia watu wanaendelea kuwachanganya tu mashabiki, yani Diamond pamoja na Zuchu wameendelea kuwachanganya mashabiki zao kutokana pia na jinsi ambavyo wanaishi na lifestyle yao inavyoonyesha na inavyoonekana kwamba hawajulikani, kwamba yani hawaonyeshi wazi kwamba wanamaindiana ama ni aje, lakini wengi wao pia ukiangalia hata baadhi ya comments kwenye page mbalimbali wakiwa wanapita pia hata kwenye posti zao ni kwamba wanakubali sana the way ambavyo wanaishi na kapo yao jinsi ambavyo inakwenda. By the way, sifa aliyompatia pia sifa nyingine ya kiuno Zuchu, utakumbuka pia kuna siku ashia kufanya show na Diamond Platnumz na yeye akasimama kama stage show kwenye ile reality show ambayo alikuwa anaifanya pale, ilikuwa ni Mbeya I think. Of course pia Zuchu mwanzoni kabisa akugundulika mpaka sehemu ambayo alikuja akakaa. Mauno aliyokuwa anakata Zuchu utasema ni dancer kabisa, Ni moja kati ya watu ambao wanasifiwa sana kwenye swala zima la kudance, kwamba anajua sana kucheza. Swala la kucheza kwake ni kitu ambacho ni easy sana, ni kama vile tu kumsukuma mlevi eh. Yes, hivyo ndivyo ambavyo pia Diamond ameweza kuongeza sifa nyingine ya kwamba Zuchu anamdatisha na mauno yake, yani mauno yake ndio kitu pekee ambacho pia kinamfanya mpaka yeye mwenyewe Simba la Masimba adate kwa mtoto mzuri Zuchu na vitu vingine kaa hivyo hapo. So unakumbuka hata kipindi cha nyuma kidogo ambapo pia kuna kipindi Zuchu alikuwa amemaindiana na Diamond na Zuchu ndo akaja akaintroduce kwamba jamani, mwenzenu huku hali ni mbaya, sieleweki, naombeni pia mnibembelezee huyu kiumbe. Sasa ikaja ikatokea tena kwa mara nyingine, hapo ndipo ambapo ikadhihirishwa wazi kwamba ni kiasi gani hawa watu wanapendana, kwa sababu baada ya Zuchu kulalamika, baadaye Diamond akaja akawa amemnunulia zawadi akampelekea vicheni cheni hivyo, umeona bana eh? So ni mapenzi fulani pia ambayo ameendelea ku take over hapa town na anaendelea kutaradari, na kama ambavyo pia umeweza kujionea, kama ulikuwa ni moja kati ya mtu ambaye ameshuhudia hii show, unaona kabisa the way ambavyo hawa watu wako romantic. Ukiacha tu swala zima la kuperform na ukiacha swala zima la performance kama kazi ambayo wanaifanya, lakini pia hata issue ya wao the way ambavyo wanapia na the way ambavyo wanaonekana kwenye mapenzi yao, jinsi ambavyo wanaonekana ndio kitu pekee ambacho kinawafanya hata watu pia waamini kabisa kwamba yes, kweli hawa watu wanapendana, na imekuwa pia ni surprise kubwa sana. Watu hawakuzani kwamba wanaweza wakapanda pamoja, kwa sababu kama Zuchu aliintroduce siku kama tatu hivi kabla ya kwenda kwenye show yao kwamba amenuniwa, watu wakasema kwamba okay, sasa hivi Simba huenda pia asipande tena stejini na Zuchu, umeona eh? Na huenda pia asiwe na karibu tena na Zuchu kama ambavyo tunaelewa mtu mkisha nuniana kwenye swala zima la mapenzi, kila mmoja huwa anakuwa busy na mishe zake. Sasa kilichokuja kutokea hapa ni kwamba wamesameana, mishe zimekwenda, mishe zimeisha, na ndio maana hata Simba la Masimba mwenyewe amempongeza mpenzi wake pia kwa uno na kusema kwamba uno lake linazidi kumchanganya. So tuendelee kutarajia kuona vitu mbalimbali ambavyo pia Diamond anavipenda kwa Zuchu na anavisifia kwa Zuchu. Alianza swala zima la mapishi, akaja swala zima pia la mpango mzima pia wa kifua chake, afu baadaye amekuja kuongezea pia hilo swala zima la kiuno kwamba kiuno ni moja kati ya kitu ambacho kinamchanganya. Lakini pia kuna mtu na kuna shabiki mmoja nimeona hapo amecomment kwamba jamani, sio lazima kwenda Mloganzila, yaani hapa hakuna pia kalio la Mloganzila wala hakuna kifua cha wapi hapa, kila kitu ni cha Kizanzibari, yani kifua cha Kizanzibari, kiuno cha Kizanzibari, lazima pia mtu anase, umeona. So Zuchu ni kama vile pia anaendelea kusifiwa kwamba ana utata mwingi sana na ndio maana ameweza kumteka Simba la Masimba Dangote. Oh yeah, hii hapa ni Marjo Media, mimi naitwa Mshamari Toto Dada.